Ingia ndani, umevua nguo ya dunia, umevaa sandala kuingia nalo kaburini, unapanda kwenye jeneza lako mwenyewe unalijua, na mto unasogeza, na taa ya kaburi unazima. Sekonda ndogo, kuna lugha za wenyewe wanazungumza chumbani, hawaelewani. Konda linatoka, konda umelala hapa, nafsi inakwenda za Kongo, kozake inatembea huko, imeonana na watu na porojo nyingi sana, na kiwiliwili kiko hapa, nguo uliyojifunika imeruka, mwizi kaingia na anasomba vyote, na umo ndani. Na wewe asubuhi unauliza wameniiba nani? Wewe ulikuwa wapi? Niko ndani nalala. Maana ile sikuwa. Ndio Allah anasema wa min ayati manamukum. Katika kumjua Mungu tutizame kulala. Ulilala saa ngapi? Saa 4, haujui saa ulilala. Rais kalala. Garde corps alikuwa analinda na yeye bunduki imekwenda kabisa. Anaiweka chini mwenyewe. Kitoto kidogo kile. Intellectuel na Vifaransa vile. Biliarder na mapesa. Katupa nje gari. Watu wote wanasalimu amri usiku. Gari umenunua ngapi? Milioni 100. Konti mna milioni 400. Nyumba tayari. Sasa unakwenda wapi? Anaviacha vyote, mimi nakubaliana na hali mzee. Tutavijua kesho kama tukijaliwa. Anaondoka. Allah anawatizama waja wake. Lugha mnayozungumza, konda linatoka. Mwanaume mende anapita, anakaa kwenye jicho, anakunja kidogo, anatembea, anatizama pua. Panya naye anasema mimi napendaga nyama ya kumguu, anagusa, anatingiza, anatulia, anamega. Unaanza kuliwa ungali hai, unaliwa binadamu uko hai hai hai. Kuna mtu aliumwa diabeti ile ya kuozesha mguu, panya ndo zinawinda mguu wake kila wakati, wanakula. Tumjue Mungu. Wamelala wenzetu hospitalini. Alama za kumjua Mungu, maradhi ya wenzetu kwa mganga, nenda ukawaone. Allah kawatuliza, pumzi haziji, viuno vimekatika, mapafu yameoza, fua zimewavimbisha, diabeti zimewakata miguu, akili zimekwenda, kansa zimewatuliza, ukimwi umewapoteza, wamelala mahospitalini. Pole mwenzangu, nimekushapoa. Hajapoa, hana la kukujibu. Chakula kukiingiza ni kazi. Mbona uko hapa ndugu yangu? Wamefanya mkutano, madaktari hawawezi. Anayeweza ni mwenye kafu na nuni, kun fayakun. Anamtuliza hapa. Yawe mafunzo kwa wewe, yawe mafunzo kwako wewe. Tayari ametulia, tumjue Mungu. Anaita, mmemtembelea mpaka mmechoka, yeye anakuwa anabembeleza kwa simu, mwambie namkumbuka, ndio aje anione. Hana tena wa kumuuguza, anakodiwa watu. Mapenzi yamechoka, yamekwisha. Wametulizwa jela wengine 00 miaka 10 ndo utakaa, maisha yamesimama. We unatembea, kakupa afya, TV unawasha, gari umepanda, riziki umekula, Allah umemsujudia, umemwabudu. Akubembeleze aje Allah? Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim, ewe mja wangu anakuita nini? Ni mpaka unikatae, mpaka usinijui mimi Allah. Wa min ayati, kulala umelala kinywa wazi, umeamshwa na Allah. Angetaka ungeendelea kulala mpaka kiama. Uone uzuri, kinywa kinanuka, ukonda umepita, unatembea, usaidiwe na kioo, haja kubwa tumboni, ukatonde wewe, baba wa nyumba, mtoto, boy, yaya, kukanyumba. Fanya haraka nipishe na mimi. Fanya mjue Mungu unakwenda kunini, akiziwia haja Mungu. Ukaingia tusukuma haitoki. Mbona haitoki?
Tumbo akalijaza Allah, utakula mwenyewe, mbona haitoki? Utamwita Allah chooni, ya Allah, ya Allah, haji. Lakini anafungua njia, haja inatoka kwa salama, haja inatoka. Na ndio akakufunza dua Mtume akasema, ukitoka chooni sema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afa. Mungu nakushukuru umenisaidia. Kuna watu wanatobolewa kimpira, upepo wa mbomboni unalipiwa kwa madakika, huko unalipiwa pumzi uliopewa bure, sasa iko inalipiwa mroha leti. Binadamu kuokoa maisha yake, anawaacha watu maskini nyuma, na anakufa na unazikwa. Tumjue Allah. Anasema Allah, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun. Mwa haya yote niko nawaambieni ni alama kwa wenyewe mnasikia, wenyewe hamsikii, ni upuuzi na nitawachomeni. Wa min ayati yurikumul barqa khawfan wa tamaa wa yunazzilu minas samai ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha. Alama za kumjua Mungu, analetaga radi basi, anaona acha alete ukelele. Radi za leo ni ujumbe wa Mungu. Yale mamoto yanawakaga yale, naita nini yale? Yale yanawaka kabla ya radi, mnaita nini? Ha? Ruramvyo. Sawa, unaona ile usiku sasa uione inakata, halafu mvua unaiona hapa, unaonaga mbingu inageuka kuwa nyeusi. Si mvua hiyo mlishaiona? Mbingu imekuwa nyeusi. Halafu Mungu anasema naweza nikateremsha adhabu yangu mkakosekana, lakini anatuliza hasira yake. Radi, anasema Allah, alama za kunijua na wapigieni radi basi mjue kama niko. Waislamu, Mungu anatupenda. Radi ya leo ni ujumbe wa Mungu. Unamwambia Mungu usituadhibu kwa hasira yako. Ile imetajwa kuwa ni hasira ya Mungu. Ukisikia radi, Mungu anasema nimechukia waja wangu, nikumbukeni, mmeniudhi. Sikiliza huyo ujumbe wangu. Ukisikia tu radi ni ujumbe wa Mungu. Ukiona ile maji ya mvua, waja wangu ninaweza nikakutoweni kwa sekonda, mnasema aje mnijue. Ukisikia radi ni hasira ya Mungu, anawaambieni nimechukia. Fasi mmefikia na chukia. Pia ni ibada tumjue Allah tabaraka wa taala. Ndio anasema nikiiteremsha mvua ni huruma, kama sio kuokopa wanyama na watu wasiokuwa na madhambi, ningeliiziwia miaka 10 kwanza. Haiteremki, mngekula nini? Wanyama wa pori na mengineyo. Anasema Allah, wa min ayati an taquma as-samau wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Kumjua Mungu atabomoa na avunje mbingu na ardhi, hiyo ndio itakuwa alama ya mwisho. Kumjua Mungu ameweka mbingu juu, akasimamisha ardhi, amesimamisha mbingu, akasimamisha na ardhi, vyote vimesimama. Pamoja na hivyo, iko siku atakuiteni nyie wote na mtamuitika Allah tabaraka wa taala. Walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Anasema yuko na viumbe wake mbinguni. Anasema Mungu, niko na waja wangu mbinguni na wengine pia ardhini, wananiabudu, wananinyenyekea. Kama mwe hamtaki kuniabudu, basi mnajigamba nina waja wangu. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Ye Mungu ndiyo aliumba na ndio atavibomoa hivi vyote. Ndugu zangu, tumjue Allah. Ukijitizama kwenye kioo, mjue Allah. Ukiona umekula, mjue Allah. Ukiona umediriki mwezi wa Ramadhani na wengine wamekufa, mjue Allah tabaraka wa taala. Ukiona usiku unaingia, mjue Mwenyezi Mungu. Ukiona usiku umekucha, mjue Allah tabaraka wa taala. Katoa mbegu ardhini, miti na mashamba vimekuja ni juu yako. Kapunguza upepo ni juu yako, ishi vizuri. Kapunguza jua lisikuui ni juu yako wewe. Kaweka mafunzo hospitalini ni juu wewe ambaye hauumwi, umjue Allah tabaraka wa taala. Kakupa ujauzito ukazaa, umjue Allah tabaraka wa taala. Kakuumba mdogo, umekuwa taratibu, umekuwa kijana, lakini kesho uso utakunjama, mgongo utakunjama. Ndivyo alivyofanya Allah. Tuanze wa mimba, tuzaliwe, tupande na tuchukuliwe baadaye. Hatutozidisha miaka 70 duniani, kuifikisha 100 itakuwa ni bahati.
Huyu ndio ujumbe wangu wa leo wacha Mungu. Nitamalizia mafunzo yangu tu kuwakumbusheni kazi ya kheri ambayo tunayo katika msikiti wetu. Tuna vijana hapa, wakati mwingine mnazunguka mkawaone, mnawasabai, mnawafahamu, mnawajua. Tumechukua vijana komine 129. Ni riziki za kula, we unazo, mimi ninayo, kila mtu anakula, lakini nisaidie mimi na wewe. Haya tufanye, tuache tu jina nyuma, tuache jina nyuma, malaika wao wanashuhudia, walipita watu hapa, wale maswahaba ndo haya walifanya. Tuuwaze Uislamu, tumekalia kuuwaza Uislamu ni mijini tu, masantre masantre tu humo. Wallahi kama unatembea mwa hizo sehemu unaweza kusema Mungu ataniuliza, mimi naona Mungu atanichoma, nisitembei, acha nende juke tena, Mungu ataniuliza kwa nini sikwenda, acha nende, acha nende. Hiyo ndio juhudi. Sasa si mbona si nitaviweza vyote? Basi acha nifanye fikra, nichukue kila fasi nikusanye nauli zao wanazitudai. Hata wote wamekopa, si ndio tumewaita, lazima tutarudisha. Imani hazimo, haziko sawa. Kwa hivyo ndio kazi tunayo. Ukiingia hata usiku utakuta umo, jameni, umo umejaa, watalala wapi hao wengine? Mostikere hazienei hivi, hazienei, basi tupulize pulize hata dawa hapa. Eh bwana, hatuna tu, tandikeni zile hema za mama bwana, mtu mfanye subra, mweni askari wa Mungu, mmewaleta watu tofauti. Inshallah tunakuombeni kufikiria haya. Kuchukua kilo 50 ya mchele ni kitu kidogo. Kuchukua kilo 20 za mchele ni kitu kidogo kwa Muislamu anayemjua Mungu. Alinunua simu, alinunua nini, watu watano kukaa chini tufikirie ni kitu kidogo. Na si hao tu, tuna makelele ya maporini. Nadhani kuna wale ambao mwaka jana walikwenda hii ya Bubanza, Buramata na kwingineko, labda wale lile kundi lina mkutano hapa baadaye, tutazungumza nao jinsi wanaweza kusogea tena huko. Pia kuna msafara mwingine ambao utakwenda huku, unakwenda Katete, unakwenda Busebwa, unakwenda mpaka Kigwena kuipeleka sukari ya Muislamu, peleka futari, hatuna, vinataka vitoke kwenu mwe hao hao. Kwa hivyo wale ambao wataona wanaweza kujiunga na hiyo misafara na nini hivi, baada la asri tuna swali la asri, tutakuwa hapa na mazungumzo nao kwa muda mfupi tu wa mipangilio, ili tusafirishe msafara utakao kwenda huku urudi. Kama ukijaliwa utayaona makabirul muslimin, makaburi, upate mawidha kidogo jinsi walivyofanya mwaka jana, wapite hospitali kwa pamoja. Kuna wandugu zetu wako kwa mganga, wapate sunna kidogo. Kama watakwenda jela tutaelewana, kama mpaka watakwenda kwa mayatima kokote tutaelewana, lakini wawe wamepatia uwezo wa kuyafanya haya. Huyu ndio mwezi wa taufiki, huyu ndio mwezi wa uchamungu. Kwa hivyo wale watasema mimi nataka kufikiria, hawana haraka pengine za kwenda nyumbani, tuna swali la asri moja kwa moja tu baada ya salamu ya imamu, nitakuwa hapa na wale wahusika, tutajadili, tujifunze, tukubaliane nao, wafanye safari programu zao. Pia na sisi tunarudi kuhamasisha Waislamu, tunahamasisha wallahi, hii kazi iko. Wengine wanaumwa, wengine wanahitaji jando, wengine ndio hivyo, wamekuja wamesoma Kizungu. Ndio watu tulitaka ili watusaidie kufahamu kwa uharaka, kwa taufiki ya Allah. Hii tukitangaza hivi wanaona wangefufuliwa ghafula, ungemuona mtu anakuja kama mwenda wazimu, anachukua vyake na vyako anataka akatoe. Juu anajua kwenye yupo. Na huku kwenye yupo kuna marefu na mazito, na chenye kitamsaidia ni takwa Allah, ni kumjua Allah tabaraka wa taala. Ichungeni Ramadhani yenu kwa imani nzuri, ichungeni Ramadhani yenu kwa matendo mazuri, ichungeni Ramadhani ambayo imeanza kuondoka, siku 6 zinamalizika. Ichungeni hii Ramadhani kwa kujisogeza sana kwa Allah. Usidhani kama kuipata nyingine itakuwa vyepesi. Wallahi haitakuwa vyepesi, utaipata nyingine, wengine hawapo, wengine wameshavutika duniani. Na kushukuruni na nakumbusha tu, tunadaiwa CD. Tunadaiwa CD. Tutashtakiana, tulisema mbele ya Mungu. Mkalipe zile CD ili tutengeneze hii nyingine na yenyewe. Tuitengeneze hii tulizisambaza. Ilikuwa Gitega Dimash. Niliweka tu hivi Gitega. CD 100 hii. 100. Walisimama tu watu kidogo, wakalipa ile pesa, wakachukua zile CD, wakagawia watu. Wallahi nilirudi hakuna CD na wengine msikitini. Nilikuwa na muhadhara na wamama asubuhi. Nilikwenda muhadhara wa wanaume dhuhuri. Wanaulizana sijui nitazitoa wapi. Nikashukuru.
Tunakuja kutengeneza zingine za mada zingine, na mliziona zile CD, nadhani hazina ubaya wote. Kidogo tulijitahidi kuchanga changa tu vitu, ni kutaka tu we imani tuone kama itapanda, lakini imani yako mimi sijui kama ni mlima kama ni mawaidha kila siku unayasikia, lakini roho ngumu kama jiwe. Tuseme aje? Mtume akasema mwenyewe alikuwa hivi havinufaiki, fanaru takfik. Mwalimu Abdi muache huyo, labda huku huku akhera kwenye moto ndio tutajua. Kwa hivyo mwende mlipe zile CD, tutengeneze hii haraka inshallah, tuone kama inaweza ikawahi siku ya tatu nyingine, ili tuone kama tutaisambaza tena kwenu, ili tuweze kuilipa tena na yenyewe. Semeni inshallah. Na washukuruni hadi siku ya tatu nyingine akipenda Allah. Mola pokea saumu zetu, tujalie tuwe wasikivu na wenye imani, tukisikia tuweze kutekiki. Ujalie kazi zako hizi za kwako tuweze kuzifanikisha. Allah utukinge na kila mabalaa na matatizo, usituweke katika majaribio yoyote, utupe mwisho mwema. Saumu zetu ziwe nuru na mwangaza katika kaburi zetu, utuzawadie pepo yako kwa huruma yako ya Rabbal Alamin. Ipokee dua yetu ya leo ya Rabbi, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.